Mimi nawashukuru tena, mumenipatia Profesa Kithure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama, na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama, kule Lamu amepanga, kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu mjamaa anatosha ama hatoshi bwana? Aendelee asiendelee? Wale wanasema aendelee, nione kwa mkono. So aendelee na hiyo kazi, asonge mbele, aweke amani Kenya, ahakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria, magaidi wahame, bandits wahame, wakora washughulikiwe. Ama mnasemaje? Tuko pamoja Tharaka Nithi? Tuko pamoja? So mimi nataka niwashukuru.
Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kututembelea. Mimi nataka nikuhakikishia kwamba sisi hapa watu ya Tharaka ni watu waungwana. Asante kwa sababu yale mambo ulituahidi umeanza kutekeleza moja kwa moja. Asante kwa kazi kubwa ambayo umefanya kurudisha uchumi wa Kenya ambao ulikuwa unaenda kwa njia mbaya, lakini kuanzia sasa uchumi wa nchi yetu umerejea. Tutaendelea kuunga mkono, na nataka nikuhakikishie ya kwamba sisi ambao umetupatia kazi kama mawaziri, PSS na wale wafanyikazi wengine wa umma, tutashirikiana na wale viongozi ambao wamechaguliwa kwa chama chako na wale viongozi wengine kuhakikisha kwamba ajenda ya serikali hii imetimika. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kufika hapa. We are united and thank you for uniting our country. Asante kwa ile hatua ambayo umefanya. Sasa ni wakati wa kazi. Mungu akubariki.
Now, after a successful public participation, now the business will switch to a National Assembly. On Tuesday, MPs will vote on this impeachment motion of Deputy President Rigathi Gachagua. Now, rumors are spreading that if Rigathi Gachagua is impeached, the next deputy president will be picked from the mountain region. Na hapa tuko na two potential candidates. Na one of them might end up becoming the next deputy president. We have Kiharu Member of Parliament Ndindi Nyoro. Then we also have Kithure Kindiki, who is the current CS of Interior. Remember that during the 2022 election, Ruto had a very tough time electing or appointing his deputy, and there was a tough competition between Kithure Kindiki and Rigathi Gachagua, but he ended up picking Rigathi Gachagua as his deputy. But now things are not working out between the president and his deputy Rigathi Gachagua, and that's why we have this impeachment issue. Now, few weeks ago, we saw some members of parliament from the central region forwarding the name of Kithure Kindiki as the new kingpin of the mountain region. Now, if Kithure Kindiki is picked as the deputy president, if Rigathi Gachagua is impeached, now if vacant position ya CS Interior might end up being picked by Ndindi Nyoro, who is also a close ally of William Samoei Ruto. But hizi tu ni zile tu predictions zenye ziko tu hapa online. We are just waiting to see how this impeachment will go, because we also have high chances that this impeachment might be unsuccessful. Yeah, na ikiwa haitaenda through, Riggy G will continue being the deputy president of the Republic of Kenya.
Mimi kama Kassim Joy, msema ukweli kama kawaida, nimenyamaza sana na ninaendelea kuumwa kabisa. Wacha nizungumzie hii maneno once and for all. Mimi Kassim Joy, kila mtu Kenya mzima anajua Kassim Joy ndiye alitafuta hii serikali ya Kenya Kwanza. Nilitafuta na nguvu, Na ujuzi. Wacha niseme hivi ukweli, tuambiane ukweli kwa Kenya. Ninazungumza nikiwa Kenya, sio lazima nizungumze nikiwa US. Our deputy president, Rigathi Gachagua, heshima sio utumwa. Heshima, kukuwa na heshima sio utumwa. Niliona wakati mwingine rais akiongea huko State House, wewe hukukuwa, ulikuwa umetoroka Mombasa. Rais akimaliza kuongea na wewe unakuwa na press conference. Haijafanyika hivyo hata wakati wa mzee Kenyatta. Moi alikuwa anamheshimu. Wakati wa Moi, Saitoti, hata Kibaki mwenda zake alikuwa wote mwenda alikuwa wanaheshimu Moi kabisa. Hata huyu Musalia Mudavadi. President akiongea final, wewe unaenda unakuwa na press conference yako. Hiyo ni madharau kubwa ulionyesha Ruto. Ndio maana Raila na kila mtu aliona umechezea rais sana. Umeonyesha rais madharau kubwa. Alisababu mlimpigia kura kutoka Mount Kenya. Sasa lazima ile muko na nguvu. Ndio maana Raila ameingia kuokoa Ruto. Amesema enough is enough. Tutasimama na wewe. Ndio maana hata Wajaluo wote watasupport Ruto. Waluhya wote, watu wa Coast wote, North Eastern yote, hata hii Nairobi Ruto atachukua. Sababu ya Gachagua. Heshima sio utumwa. Saa hii tumekuwa na maneno ingine imetokea huko Nyeri. Enderisha sijui hiyo shule inaitwa gani. Huko Nyeri watoto wetu wamechomekwa, wamechomwa huko. Wamechomeka kabisa. Mwenye anasimamia usalama wa nchi ni mmoja, ni CS for Interior, na ndio Professor Abraham Kithure Kindiki msomi. Yeye ndiye anafaa kutoana statement. Kindiki anaongea na wewe baadaye unatoa statement yako kando. Hiyo ni madharau pia. You don't respect Kindiki. Wewe ungeongea hatutakuwa na two press conference kuonyesha Wakikuyu wewe ndio kingpin ya Wakikuyu. Bure kabisa. Shame on you Gachagua. CS for Interior ndiye anasimamia usalama wa nchi. Final. Kama aliongea final. Wewe umedharau Kindiki sana. Hii kiti umekalia, nimesema mara mingi, ilikuwa ya Kindiki. Saa hiyo umeonyesha ufumi mingi. Na tunajua kila Mkikuyu anajua Kindiki ni mbaya, yeye ndiye anapiga Gachagua ukora. Sababu hutaki Kindiki avume. Hutaki Kindiki watu wampende. Una uoga sababu Kindiki ndio atakuwa the next 60 president. Ndio atakuwa deputy president. Wewe saa hii uko na siasa yako na kusanya watu wabunge wote kwa Mount Kenya mnatembea nao. Wameleta wakina mbunge nini governor wa Trans Nzoia George Natembeya ati ndiye atakuwa running mate yao. Kila mtu anaona unapiga rais. Heshimu rais. Ruto sio mtu mbaya. Hata kama vitu wameenda hivi, majenzi wameingia, nyinyi ndio mlianzisha hii kitu. Gachagua, tuko miaka moja. Gachagua, enda pole pole. Ninakuongelesha nikiwa Kenya, Kassim Joy. Mimi Kassim Joy ndio nimetafuta. Kila mtu anajua Kassim Joy ndiye ametafuta hii serikali. Heshimu rais, heshimu Kindiki. Unaenda spidi sana. Spidi yako sio nzuri. Kuwa na heshima. Hata mikutano ukienda ni kama you are fighting with the president. Ni kama wewe ni uko special. Hakuna. Hakuna mtu ako saa hii kuchagua Mkikuyu na ni masemeji yangu mimi nimeoa Nyeri. No. Hautapata kitu. Hata ukifanya coalition yoyote, nothing. Watu wanakuchukia. Saa hii wanacheka sababu wanataka utoke huko. Lakini heshimu. Heshimu the president, respect the president. Hata kama mulimopea kura. Wacha kusema sema. Next time president atapata kura pahali pengine. Bila yenu. Na kwa Meru wakiwa ndani na deputy president akiwa CS for Interior Professor Msomi Abraham Kithure Kindiki. Ai, enda pole pole Gachagua. Gachagua, nimekuambia Uko na watoto mbili, niko na watoto nane. Na wamesoma wengi zaidi. Kuwa na heshima bwana. Angalia mimi Kassim Choi. Na useme Kassim ameongea. Heshimu raisi. Heshimu raisi. Ndio naweza sema. Usidhani umefika, hujafika. Hapana. I Kassim Kipchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka ime.